Mi nilipigiwa simu na watu wengi mbalimbali wakiniambia bana, umepata pongezi kutoka kwa makamu wa rais. Nikaona kwanza kama wananijaza hivi. Nimepata pongezi vipi? Wakawa wananielekeza, hatimaye nikafanikiwa kuona chombo cha habari fulani kiliposti, lakini baadaye nikafanikiwa kupata kipande cha video. Kiukweli nilipokiona kile kipande cha video ndo nikaamini kwamba hii kitu kweli ni kweli. Kwangu mimi ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Nimeangalia video mara 200 sijui mpaka sasa hivi sijui mara 300 inafika. Ni kitu kikubwa sana kwa msanii yeyote yule wa nchi yoyote ile, kutamkwa hadharani na makamu wa rais wa nchi, tena kwa kupongezwa hadharani. Unajua kupongezwa, tunakutana na watu wengi tu wanatupongeza, waheshimiwa kibao tunakutana nao wanatupongeza, lakini ile hadharani, kile ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi nadhani ile kitu imenifanya sasa nijione nina deni kubwa la kufanya, nina deni kubwa la kuendelea kupigana kwenye huu upande ambao niliopo wa kuiongelea jamii yangu, kuwaongelea wale ambao hawana mdomo wa kuongea, kuwaongelea wale watu ambao wako kwenye mahitaji. Imenipa nguvu zaidi ya kuendelea kukifanya ambacho nakifanya. Wimbo wa kijana ni wimbo mkubwa sana na ni mpana sana, na hata wakati nautoa nilisema, kwa sababu siku ya kwanza ambao nimetoa ule wimbo, una siku ya pili nikapigwa simu ya show inayotokana na mambo ya vijana. Yaani kwamba bila kutoa wimbo nisingepata hiyo show. Nikasema wimbo una dalili nzuri, huu wimbo una maono makubwa. Na toka nimetoa wimbo wa kijana juma, yani weekend zote nina show babu. Weekend zote nina show. Toka nimetoa wimbo wa kijana kutokana na wimbo.
Kutokana na huo wimbo.
Kwa hiyo ni wimbo ambao kwanza una nguvu wenyewe kama wenyewe, lakini pia una vitu kama mazari.
Kuna msanii anaitwa Kala Jeremiah. Karibuni hivi nimemsikia ametoa wimbo mzuri wa kuhamasisha vijana wajitegemee, wafanye kazi. Sasa ndugu zangu vijana, ndugu zangu wasanii, na tamba tunazipenda sana na tunazifurahia, lakini ni vizuri pia tukaamshana kwenye mambo kama hayo. Naomba mnisalimie Kala Jeremiah kwa wimbo mzuri aliotoa wa kuhamasisha vijana. Ule ni uzalendo.
0444. You ready?
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mambo vipi kijana, pole na mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio, tazama. Kuna jambo la maana, ni michongo mwanana, na sikio unavuta bangi na unakunywa banana, umewasababishia ugonjwa moyo baba na mama. Umekuwa queen drama, umekuwa kichecho, najiuza Instagrama, umeshazama maisha ama ndo yale mambo yenu ya kuiga kinariana. Kwa nini msianzishe hata kikundi cha kushona, kikundi cha kufyatua tofali za kuchoma? Kuna fursa nyingi mbona, kama bado uko shule ongeza juhudi kusoma, soma kufa kupona. We mwenyewe unaona maisha bila elimu tafia kwenye kona, vibaka na choma moto kama ule wa Sodoma. Umetoroka kijijini, umekimbia kulima, umefika mjini, mbona tena huna heshima? Umebadili rangi, umebadili na jina, umebadili umbo, umeweka la Kichina. Ndugu wamekutafuta, wamekukosa nchi nzima.
Kijana, huu ndo muda wa kujituma. Amka sasa, unachopanda ndo utavuna. Kijana, amka sasa.
Mikutano ya maendeleo ya jamii unaipita, sogea usikilize na ushiriki kwa uhakika. Mchango wako kwenye gurudumu unahitajika, usiposhiriki haki zako umezizika. Umekuwa ndondocha na hautathaminika. Elewa wajibu wako na kisha wajibika. Na mvua za masika zikisha nyesha, kikisha na shamba linalimika. Na nyie viongozi wapeni nafasi vijana, so mpaka uzoefu au mpaka za kujuana. Kijana ndo taifa, kijana ndo maarifa, kwenye kuziba ufa na kijana ndo ana sifa.